Tukio lililotokea dhidi yangu tarehe 22 nikiwa katika majukumu ya kampeni kule Mbozi, mimi kukamatwa na kupigwa na jeshi la polisi, lile lilikuwa ni jaribio la mauaji dhidi yangu. Limekuwa jaribio la mauaji kwa sababu baadhi ya maafisa walisema wazi, walisema wewe una bahati kwa sababu tunakuwinda mara zote, tunakuwinda mara zote, tukikukamata ukiwa peke yako tuweze kukupoteza. Sasa wacha tukumalize. Yaani polisi, afisa wa polisi anashindwa kuficha hisia zake. Ananipiga huku akiniambia kwamba eti huwa wananiwinda siku zote, wakinikuta peke yangu wanipoteze nisije kuonekana. Alafu tunajiuliza watekaji ni wakina nani nchi hii? Jeshi la polisi haliwezi kujitunguza, lina tuhuma za kuteka watu, haliwezi kujitunguza. Na ndio maana tunamwambia amiri jeshi mkuu aunde tume ya kijaji. Aunde tume ya kijaji iweze kuchunguza haya matukio ya watu kutekwa na kupotezwa. Haya sio sifa kwa nchi yetu, haya yanachafua nchi yetu. Mimi ni shahidi, afisa amenizungumza mbele yangu huku akiwa ananipiga kwamba nina bahati nimekamatwa mbele ya ushahidi. Wapo viongozi wengine, ingekuwa tofauti na hapo wangenipoteza. Sasa niweke wazi kwamba lile lilikuwa jaribio la mauaji dhidi yangu. Kilichonisaidia ni ushahidi. Nilikamatwa mbele ya watu na mliona ile video ilirekodiwa na baadhi ya watu wakaweka kwenye mitandao, mimi sijaiona, lakini niwaambie tu kile mlichokiona kwenye video ni 4% ya mateso niliyoyapata siku ile. Nimepigwa zaidi ya kilomita 20, nimekamatwa kijijini. Ukitaka kujua hawa watu walikuwa na dhamira mbaya. Tumefika eneo linaitwa Mloo, polisi walikuwa pale. Tumekutana, mimi nimezungumza na OCD, nimezungumza na askari wengine waliokuwepo pale. Hapo ni mjini, pana watu wengi. Hawakutaka kunikamata wala hawakutaka kukamata wenzangu. Wametuacha, tukaingia kwenye magari, tunaenda kijijini, kilomita 30 kutokea pale Mloo mjini. Tumetoka kijijini, tumefanya mkutano wa kwanza kijijini, kijiji kinaitwa Itewa Mbozi, tukaenda kijiji kinaitwa Halungu, cha pili tukafanya mkutano. Polisi wakaja kutuzuia eneo linaitwa Ruati, ni shambani, polini, hakuna watu. Sasa watu kama kweli walikuwa na dhamira ya dhati, kwa nini watuvizie shambani, kijijini kusikokuwa na watu? Kwa nini walishindwa kutukamata? Walishindwa kutukamata mjini na tulikuwa nao na tulikuwa tunaweza kukamatika. Maana yake walikuwa na dhamira mbaya dhidi yangu. Walikuwa na dhamira mbaya dhidi ya wenzangu wengine niliokamatwa nao. Sasa wamefika pale, wamebloku barabara, alafu wakaja kufunga upande wa nyuma. Kwa hiyo wakatuweka katikati. Moja kwa moja askari wakiongozwa na OCD wa Mbozi na mkuu wa kambi ya Field Force wakaja mpaka kwenye gari niliyokuwa nimepanda mimi, wakimtishia dereva kwamba watavunja vioo. Na wauliza nimekosa nini? Mtu wa kwanza kurusha ngumi, sijui ni ngumi ama alirusha kitu gani? Mnaniona hapa nina kovu. Ili kovu la OCD. Nimepigwa na OCD. Nimepigwa na OCD. Naanza kuvuja damu, na wauliza nimekosa nini? Naendelea kupigwa, sipewi majibu. Napigwa, napigwa mpaka nafikishwa kwenye gari. Nimefikishwa kwenye gari, nimelazwa kifudifudi, nimepigwa na vijana wa Field Force. Wananichania mpaka nguo. Wewe una jeshi la polisi wanachukia mpaka nguo ninazovaa. Hivi nguo zinakera kitu gani? Yaani askari anasema huyu bwana anachukia mpaka nguo anazovaa. Wananichania nguo zangu. Wameendelea kunipiga na vitako vya bunduki kwenye utosi wa kichwa. Na mimi nina matatizo ya kichwa tangu nimetekwa. Naenda hospitali kila baada ya mwaka kwenda kupata matibabu, huwa kinaniuma. Hawa watu wakaniongezea mateso, wakanipiga. Wamenipiga zaidi ya kilomita, nimepigwa zaidi ya kilomita 20 mpaka tunafika kituo cha polisi Vwawa. Napigwa na vujwa damu kisogoni, nimepigwa kwenye mbavu, niko hoi, nimefikishwa Vwawa mimi peke yangu na wenzangu tuliokamatwa akiwemo Mheshimiwa Mbowe, nikatolewa peke yangu.
Nikaingizwa kwenye gari mkuku mkuku, nikiwa hoi, nikalazwa kifudifudi kwenye gari, wakaondoka na mimi kwa kasi, sielewi niko wapi. Nimeenda nimefikishwa kwenye kituo sikijui, gari imesafiri zaidi ya lisali moja na nusu. Bahati nzuri nilikuwa na wallet, na ile wallet ilikuwa na fedha. Kwa hiyo nikawa naandikisha pale kwenye kituo cha polisi fedha zangu. Waliponipa PPR nikawekwa mabusu ya peke yangu, ndio nakuja kuchungulia ile PPR imeandikwa Itumba Ileje, ndio nikajua niko kituo cha polisi Itumba Ileje. Nimekalishwa hapo, sipewi ruhusa ya kuonana na mawakili wangu, sipelekwi hospitali na niko hoi. Alafu wananiletea chakula. Wao wananiletea chakula. Kwa nini mzuie ndugu zangu wasiletee chakula, mniletee nyie polisi? Yaani tangu lini nyie polisi mkawa na upendo kwangu mimi Mdude? Hili jambo kwa kweli ni la ovyo sana. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ndio nakuja kumuona wakili wangu Mwambukusi anakuja baada ya kupambana sana huku nje. Ndio naanza kutoa maelezo ya onyo. Kuna kitu kinaitwa maelezo ya onyo au kuhojiwa. Sasa nataka niwaambie hapa waandishi wa habari, kwa mujibu wa sheria, sheria inasema mtuhumiwa akikamatwa anapaswa kuchukuliwa maelezo ya onyo, yale mahojiano, saa 24 ndani ya masaa 4 tangu alivyokamatwa. Yaani sheria inasema mtuhumiwa akishakamatwa achukuliwe maelezo ya onyo ndani ya masaa 4. Lakini mimi nimechukuliwa maelezo ya onyo, yani mahojiano, baada ya masaa 36. Alafu hakuna afisa amewajibika. Watu tuliowapa dhamana ya kusimamia sheria ndio wanaovunja sheria wa polisi. Alafu tumekaa tuna waziri, si tuna wanani, waziri wa mambo ya ndani, tuna watu wa katiba, tunawalipa mishahara, wanashindwa kuwajibisha hao watu. Mnanipa hasira, napata hasira sana. Ili watu ambao tumewapa dhamana ya kusimamia na kulinda sheria ndio wanaovunja sheria. Masaa 4 ndio napaswa mimi kutoa maelezo ya onyo, lakini nakuja kutoa maelezo ya onyo saa 36 baadaye, kinyume na sheria. Sheria inataka mtuhumiwa akishakamatwa, polisi wanayo mamlaka ya kukaa naye ndani ya saa 24. Yaani ndani ya saa 24 wao wameshamfikisha mahakamani. Sheria inasema hivi. Lakini mimi nimefikishwa mahakamani baada ya siku 15. Hakuna aliyewajibika. Sio OCD, sio RPC, sio nini. Hii nchi sio mali yenu binafsi. Hii nchi ni jamhuri. Na maana ya jamhuri, wananchi ndio mabosi, ndio wanaoiajiri serikali. Na maana yake ndio maana tumeweka sheria, tumeweka katiba. Maana yake hawa maafisa wanapaswa kufuata sheria na katiba tulizojiwekea. Hili jeshi sio mali ya RPC. Hili jeshi sio mali ya IGP kwamba anaweza kujifanyia lolote kwa kitu chochote akaachwa. Napata hasira sana huu ujinga unaoendelea katika nchi hii. Mtu anavunja sheria alafu anaangaliwa tu. Wanataka tukae kimya. Mambo mimi siwezi kukaa kimya. Siwezi kukaa kimya. Sasa siku tatu mimi ndio naanza kutolewa maelezo. Wakili wangu amepambana, akaambia huyu mtu yuko na hali mbaya, mmemjeruhi, anahitaji matibabu. Na kesi zake hii alizohojiwa hapa zina dhamana. Na tayari ameshakaa muda zaidi ule wa kisheria uliotakiwa saa 24. Tunaomba aidha tumpe dhamana ili tukamtibu. Wanasema huyu ana kesi nyingine Mbeya. Kwa hiyo tuna mpango wa kumsafirisha kwenda Mbeya. Bila ushirikiano, bila kuwashirikisha mawakili wangu, bila ndugu zangu kujua, nimesafirishwa kwa siri kutoka kituo cha polisi Ileje nikaletwa Mbeya. Nimefika Mbeya hapo ofisi ya RCO. Bahati mbaya au bahati nzuri, RCO alikuwa safari. Tukamkuta deputy RCO, msaidizi wake, naibu wake. Yule naibu wake akasema mimi nina mashtaka ya mtandao. Naambia ni mashtaka gani? Hayako wazi. Yaani mashtaka hayako wazi wala hayajaandaliwa. Mawakili wangu wanauliza mashtaka yake yako wapi? Anasema hayajaandaliwa. Ndio tunachunguza.
Hivi tangu lini ukaanza kukamata mtu kwanza ndio uanze kuchunguza tuhuma zake? Jeshi la wapi hili? Sasa watu wanaiaibisha jeshi la polisi. Unaanza kumkamata mtu ndio uanze kuchunguza tuhuma zake. Tunakulipa mshahara, watu tunaumia, kodi ni kubwa, alafu tunakuja kufanyana ujinga wa namna hii. Mnataka tukae kimya? Yaani katika hali hiyo mawakili wakasema sasa tunahitaji huyu mtu sasa apewe dhamana. Wanasema ngoja kwanza tumpeleke Central. Ninaumwa, niko katika hali mbaya na natumia dawa. Mawakili wangu wameenda kunitafutia chakula, wanaambia mkimletea chakula mtamkuta Central. Alafu mimi nachukuliwa naenda kufichwa Inyala, Mbeya vijijini huko, barabara kwenda Dar es Salaam. Nafichwa kituo cha polisi Inyala, nimewekwa lock up, haina choo, haina bafu, haina maji, haina taa, imejaa mbu. Nimeletewa ndoo, yaani nikitaka kujisaidia nijisaidie kwenye ndoo. Nang'atwa na mbu usiku kucha. Wao ndo wananiletea chakula, wao ndo wananiletea maji. Siku ya kwanza, siku ya pili nikaweka mgomo wa kula chochote, wala kula chakula chao, wala kunywa maji yao. Nikaambia ninachotaka nifikishwe mahakamani. Kama lengo langu ni kutoka nje, nipelekeni basi mahakamani, tafuta kesi kubwa isiyokuwa na dhamana, mimi niende jela. Acheni kunificha ficha namna hii. Nimegoma siku ya kwanza, nimegoma siku ya pili, siku ya tatu nikawa na hali mbaya, natetemeka. Ndio wamekuja kunitoa. Wamenitoa, wamenifunga pingu, wameniingiza kwenye gari ya polisi, wamenisafirisha kutoka Inyala mpaka Dar es Salaam. Nimefikishwa Dar es Salaam, nimeingizwa kituo cha posta Dar es Salaam, Posta Dar es Salaam Central, kwa siri. Hawataki watu waone, hawataki watu wajue mimi nimefika Dar. Mbona zamani tulikuwa na maafisa wa jeshi la polisi wawajibikaji na wanaojua sheria? Hawa mapolisi wametoka wapi? Mbona wanafanya kazi kwa mazoea? Ili jeshi ni la baba yao. Nimefikishwa Dar es Salaam, inabidi nimwambie yule anaitwa nani? Ni naibu ZCO wa Dar es Salaam kwamba siwezi kufanya chochote wala sitatoa ushirikiano wowote bila mawakili wangu. Ndio wanamtafuta wakili wangu. Wakili anakuja pale, hakuna tuhuma ambazo ziko wazi, hazieleweki. Na nataka niwaambie waandishi wa habari hapa kwamba kulikuwa na mpango wa siri dhidi yangu. Hawa watu wananiwinda miaka mingi, na mimi nimeshaandika barua kwenda kwa mawakili na jumuiya za kimataifa kwamba niko kwenye hatari ya kuuawa, lakini sikimbii nchi. Nchi sio mali yao, ni mali ya kwetu, ilipiganiwa na babu zetu kwa ajili yetu. Mnafahamu niliandika hiyo barua na nilishawaambia jumuiya za kimataifa kwamba mkikuta leo nimekufa, nimepotea, mtu wa kwanza kuwajibika ni amiri jeshi mkuu. Na ndio maana nasema hawa watu walikuwa na dhamira mbaya dhidi yangu. Mashtaka hayakuwa ya wazi, na taarifa za kiintelijensia nilizozipata, plani yao ya kwanza ilikuwa ni kuniua. Kelele zilipokuwa nyingi, watu wanapiga kelele, watu wanapaza sauti, wakataka kunibadilishia mashtaka, wanipe kesi ya ugaidi. Hawa watu walionipa makesi yote duniani, mnafahamu nilipewa kesi ya uongo ya kusafisha madawa ya kulevya. Mnafahamu mimi na wakili wangu Mwambukusi na Dr. Slaa tulipewa kesi ya uhaini. Sasa wakawa wanaelekea kunipa kesi ya ugaidi. Ndio source ya mimi kusafirishwa kwenda Dar es Salaam. Unawauliza, ukiwauliza wanasema Dar es Salaam tulikuwa tunataka kuhoji makosa ya kimtandao. Kwani huku Mbeya na Songwe hakuna askari wanaohusika na hivyo vitendo? Jeshi limeanzishwa kwa mujibu wa sheria na wana wajibu wa kusimamia na kufuata sheria za nchi. Sasa mimi nataka kuwauliza ndugu zangu, nataka kuwauliza serikali, kwa nini wananiwinda?
Serikali inataka kuniua? Au mimi nimekuwa hirizi ya hii nchi? Au mimi nimekuwa figo ya hii nchi? Nataka nikae kimya? Nikae kimya wakati huko Manyara kuna mwanamke amekufa kwa kukosa 150,000 ya kulipia matibabu baada ya kung'atwa na nyoka, alafu pesa za serikali zinaenda kununua mipira, zinaenda kununua magoli ya Simba na Yanga. Mnataka nikae kimya? Mnataka nikae kimya? Leo tunazungumzia issue ya wakulima. Serikali imechukua mahindi ya wakulima, imekopa mahindi ya wakulima tangu mwezi wa 8, hawajalipwa fedha zao mpaka sasa hivi, na wakulima wameingia kwenye kilimo. Serikali mpaka sasa hivi haijalipa fedha zao. Wananunulia nini mbolea? Wananunulia nini mbegu? Wanaandalia nini mashamba? Mnataka nikae kimya nisiseme? Mnataka nikae kimya nisikemee? Nasema nitakemea. Nitakemea maovu yote kwenye hii taifa. Nitakemea ukiukwaji wote wa haki za binadamu. Nitawatetea wanyonge wote kwenye hili taifa. Na nyie mnaosema mnapanga kunipoteza, na waapia mbele za Mwenyezi Mungu, mtapotea nyie kabla ya kunifikia mimi. Ndio mkae mkijua kwamba Mungu ndiye aliyeniweka hapa na Mungu ndiye aliyenipa hii nafasi ya kuwasemea watu wasiokuwa na sauti katika taifa hili. Siwezi kumwogopa mwanadamu mwenzangu anaenda haja kama mimi. Lazima tuheshimiane. Mungu amemleta kila mtu hapa duniani na amempa majukumu yake. Kwa lazima tuheshimiane kwenye hilo jambo.